Is good and all the time. Come to me, all you labor and are overburdened, and I'll give you rest. Today, in the Word of God, Jesus Christ invites all of us to reflect on the kind of kingship he brings with himself and the kingdom he is inaugurating, he is beginning, is a whole new way of looking at things. Yesu anatualika tukumbatie ule mtazamo mpya kabisa anaokuja nao kama kiongozi toka mwanzo alipojifanya mwanadamu akaingia ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kuna kitu kipya ambacho ameleta. In the first reading, the prophet invites us to reflect on what kind of king Jesus is. And the prophet begins by talking about the elimination of instruments of war, swords, spears, chariots, arrows, the horse, that prestigious animal that was used both for the prestigious travel, but also as an instrument of war. The horse was used. Compare that the kind of kingdom inaugurated by Jesus. Jesus comes not riding a horse, he comes riding a donkey. In fact, during his triumphant entry into Jerusalem, which we celebrate on Palm Sunday, Jesus is mounting a donkey, entering Jerusalem, signaling the kind of king that he is. He is the king of peace. He is the king of love. But he is also the king of humility. And he wants all those who want to accept his kingship to emulate him, to be like him, to learn from him as he enters Jerusalem, the city of God, sitting on a donkey, an animal of peace, not an animal of war. You could be riding a donkey if you wanted to be prestigious and warlike, but he doesn't do that. Anaingia Yerusalemu amekalia punda, mwana wa punda. All swords have been put aside. All spears have been put aside. All arrows have been set aside, put aside, because something new is beginning. This is very refreshing in a world as we are living in today, a world full of leaders of nations who have become warmongers instead of being dignified heads of state. They glory in beginning and ending wars. They glory in amassing arsenals of instruments of war. They glory in launching the latest technologically updated missiles, but they forget where they are launching those missiles, those ammunitions. There are people. They forget that war is about human beings. So human beings simply become statistics to count. On this side, this number have died. On this side, this number have died. If you kill more, you are very happy. If they kill fewer of yours, you say you are stronger because you've killed more of theirs. But these are human beings. Hawa ni binadamu ambao wanauawa. Sasa wamekuwa tu wa kuhesabiwa. Hata katika nchi yetu ya Kenya, wakati mwingine maisha ya mwanadamu imekuwa kuhesabiwa, wakati mwingine kuhesabiwa tu. When we say the number of people are being abducted and disappearing, we risk ending up looking at human beings as statistics and forgetting these are human beings who are disappearing, created in the image and likeness of God. How can we reduce them to numbers? 10 died in a road accident today. 10. 10 is 1, 2, 3, 4, 5. Each of them is a human being created in the image and likeness of God. So we live in a world that is dangerously moving towards reducing human life to statistics, numbers to be counted, and they're emptied of the divine image in which they are made. People die, we count, and we forget after burying them. People disappear, we count, and we forget. We are getting used to this. The reading of today, the first reading, draws our consciousness to the image of God found in every human being that requires our attention. Jesus Christ has come to inaugurate a kingship of peace, where there is respect for each and every human being because they bear God's image. It reawakens us to this reality. We were immersed in a world that is reducing human beings to countables. Even in our education system, we risk losing this. We can easily stop at Rang'ala boys, how many are there? Rang'ala girls, how many are there? St. Clair, how many are there? We risk reducing human beings to countables, numbers. But Christ comes as the King of peace, putting aside instruments of war and mounting himself on instruments and animals of peace. It reminds us of our mission in the world and the invitation to move alongside our King, the King of peace, the King of humility. Who wants to talk about humility in leadership in the world today? In the world today, humility is weakness. Human beings are reduced further to numbers in the Kenyan political scene, especially where we are going. A leader is as strong as many goons can surround him. Kenya leo, kiongozi hawezi kuwa kiongozi bila kuzungukwa na hao mavijana ambao wako tayari kubeba mawe, kubeba fimbo, kubeba simi. Kwa nini? And then they are reduced. They also are reduced, dehumanized. They are just goons at the beck and call of their master. Tells them, go and do this, and they go and do it. They harm, they maim, they injure, they kill. And the leaders are okay. It's a wake-up call to leaders in Kenya also today. Christ is saying he came as Prince of Peace, destroying instruments of war. We are promoting instruments of war, even in our Kenyan society. And unfortunately, some of these instruments of war have become human beings. Vijana ambao wanapaswa kufanya kazi, kuwasaidia kusaidia jamii, wamekuwa vyombo vya kutumika na viongozi kutenda uovu. Na sisi tunawapigia makofi. Kwa sababu baada ya kufanya hivyo, kutumia vijana, kupiga wengine, kuumiza wengine, kuua wengine, wanakuja na kuambia panga laini, shilingi 100, 100, 100, 100, 100, 100. Hey, watu wameumia, watu wengine wamekufa, na unapokea shilingi 100, umerogwa. Umerogwa. Damu imetoka. Unaenda kupokea shilingi 100 kwa damu ya vijana, watu wazima ambao wameumizwa, wengine wamekufa, na mnapangwa laini kupokea shilingi 100 na unakubali. Alafu Jumapili unavaa kitambaa cha CWA, au Jumapili unavaa tai ya CMA, alafu Jumapili unakuja kwa msafara wa wachezaji, wewe ni CYA, na umepokea shilingi 100 baada wengine kuumizwa na kupigwa kwa mawe, wengine kutoka damu. Alafu unakuja kucheza tu vizuri, salamu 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 Maria, mama yetu mabera inya. Yesu Kristo anatuambia tushtuke kidogo. Tufanye nini? Tushtuke kidogo. Tunaishi katika jamii, tunaendeleza vitu ambavyo haviendi sambamba na Ukristo wetu, ili hali sisi ni wafuasi wa Kristo. Kristo amekuja kuanzisha ufalme wa amani, wa upole, uvumilivu, unyenyekevu, bila silaha za vita. Alafu anasema katika Injili, njooni kwangu, mjifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole. Ujumbe wa Yesu Kristo. Na kushukuru Baba kwa kuwaficha walio wakorofi, wanaopenda kuringa mafumbo ya ufalme wako, ukawafunulia watoto wachanga, yani wale walio wapole katika moyo. Yesu Kristo amefungua ufalme mpya kabisa, ufalme wa unyenyekevu, wa upole. Hata nyinyi wanafunzi, Yesu Kristo ameleta ufalme mpya kabisa. Unaweza kupata vitu vizuri katika maisha kwa kutenda mema.
Tenda mema. Kwa mfano nyinyi wanafunzi, kitu ambacho mnapaswa kufanya ni kutunza shule yenu. Kwa maana shule yenu ni kama nyumbani. La sivyo? Wanafunzi, shule ni kama nyumbani. Shule ni kama nyumbani kwenu. Mnaitunza, mnaikinga, mnaizingira, uovu wowote usiitokee. Lakini katika nchi yetu ya Kenya wanafunzi wanachoma shule zao. Aibu gani hii? Alafu mnataka tuwabembeleze kwa haya? Hatuwezi kuwabembeleza. Kuchoma shule na kuchoma nyumbani. Na msipoelewa hiyo, hasa huo ni upumbavu wa hali ya juu sana. Ni kweli. Mwanafunzi anachukua kiberiti, anachoma shule yake. Hii ni aibu kubwa. Tunaweza kuwalaumu watu wengi ambao wanasababisha haya, watu wengi wamehusika. Lakini hata hivyo, baada ya watu wengi kuhusika, hakuna sababu ya mwanafunzi kuharibu shule yake. Sasa shule ni mahala pa kuelimisha. Sasa mtu ameenda shule, badala ya kuelimika amekuwa mpumbavu zaidi. Mpaka anataka kujichoma yeye mwenyewe, achome wengine, ajue yeye mwenyewe. Sasa huko ni kuelimika au ni kupumbavika? Yesu Kristo amekuja kama mfalme wa amani. Shule zetu za Rang'ala, pongezi, nyinyi hamkuwa na shida. Si ni kweli? Mjipigie makofi zote. Amuko pumbavi? Amuko pumbavika, mmeelimika. Shule mahala pa kuelimisha, kufanya watu wajue, na katika kujua wajijue wenyewe, katika kujua wenyewe wajue wengine, katika kujua wengine wajue Mungu. Alafu hali ya maisha yao ipande. Hali ya maisha itapanda namna gani kama umechoma shule? Alafu baadaye kesho yake unarudi kwa shule hiyo hiyo kuendelea kuelimika. Wewe mpumbavu namna gani? Mtanisamehe kwa maneno ambayo anatumia, lakini ni uchungu, si ndio? Mambo ni uchungu. Kwa sababu hiyo shule unayochoma, nani analipa? Mzazi wako. Mzazi wako. Tayari mzazi ana shida nyingi za kutekeleza kule nyumbani. Kuna ndugu zako wengine ambao pia wanahitaji karo, kuna vitu vyakula, nguo na kadha. Alafu unaenda kuchoma shule, alafu tena mzazi huyo huyo ndiye anakuja kulipa. Mzigo kwa mzazi. Mzigo kwa mzazi. Inasikitisha kwamba vijana wetu hawezi kujiruhusu kufikiria kidogo tu na kutafakari juu haya mambo. Yesu Kristo amekuja kama kiongozi wa umoja, amani. Na lazima tuilete kwa maisha yetu ya hapa nchini Kenya, katika shule zetu, katika hospitali zetu, katika maisha ya kawaida. Yesu anaonekana namna gani kama kiongozi wa amani? Sisi ambao ni waumini lazima tuwe mstari wa mbele, mstari wa mbele, tuwe mstari wa mbele. Tena napongeza sana wanafunzi wetu katika shule zetu za Rang'ala. Mungu awabariki na muendelee na moyo huo. Kwa sababu kwa mfano wale kidato cha 4 mmebaki na miezi michache tu, mingapi imebaki? Mitatu hivi, si ndio? Sasa unachoma shule miezi mitatu imebaki, utaenda wapi? Na unataka kuolewa. Unataka kuolewa na mtu gani? Unataka kuolewa na mtu gani? Nani anataka kuoa mchoma manyumba? Ati huyu msichana alikuwa akichoma nyumba akiwa mwanafunzi, anataka kuolewa. Nani angependa kumuoa? Nani? Hakuna. Hakuna. Lakini huyu alitoka katika shule ambaye haijawahi kufanya mchafuko wakati wa masomo. Huyu namba 1. Utapata watano wako laini. Alafu nachagua mmoja.
Wavulana wako wapi? Mko upande huu. Na nyinyi pia pongezi, eh? Vijana wa Rang'ala Boys, pongezi nyinyi pia, eh? Hamkuleta hii michafuko ya shilingi 2. Mnatilia maanani mambo ya masomo, elimu. Mmejua walimu wenu wanajinyima kuwaelimisha. Wazazi wanajinyima kuwaelimisha. Shule ni nyumbani. Shule ni nyumbani. Sababu katika shule waliko pale wanafunzi wanaendeleza malezi ya wazazi wenu. Your teachers are your extended parents, because to teach is the work of the parent. But the parent wants help from others. That's how teachers come in. That's what they are doing in school. That's why the school becomes a home. To burn a school is to burn your home. And the consequences can be terrible. The consequences can be terrible. Vijana wetu mjue haya mambo ni si mazuri. Tunaogopa kuwaambia na mnaharibika zaidi. Sababu tunaogopa tukiwaambia mtatuchoma zaidi. Lakini wasichana wetu, vijana wetu wavulana, school must teach you from a very young age to respect property that is not yours. Isn't it? Yes, school is not your personal property. Even for that reason alone, leave it untouched. If those who were ahead of you had burned that school, where would you be? Where would you be? Why do you want to burn for those behind you and those with you? Those who are ahead of you did not burn the school, did not destroy the school. And to destroy the school is one of the highest disrespect for your teachers and for society. You are telling society you are useless. These things are terrible. And we are glorying in them in this country of ours, Kenya. Vijana wetu, wavulana kwa wasichana, acheni kupumbavika, elimikeni. Hapa mbele maisha yanawaangalia, watazama. Nataka muwe watu wa maana. Kamilisheni masomo katika shule ya upili, muende katika college ama university, upate kazi ufanye, muje mtusaidie kulipa ushuru. Nitaka kuwa daktari, kuwa daktari. Nitaka kuwa mwalimu, uwe mwalimu. Nitaka kuwa muuguzi, uwe muuguzi. Daktari, daktari, pilot na kadhalika. Hivi vitu huwezi kuviwa ikiwa unachoma shule. Deal with your problems without destroying. If you have refused to prepare for examinations, don't destroy the school. If you really want to be an honorable person, just pack your bags, go and tell Madam Susan, mimi Madam Susan, maisha hapa yamenishinda. Naomba unisaidie na fare niende kuona wazazi wangu. Nenda nyumbani pole pole. Tutaonana huko baadaye. Rang'ala Boy is the same. Chukua sanduku lako pole pole, enda uone principal kwa ofisi, mwambie, Mr. Principal, mimi hapa maisha yamenishinda. I know Mr. Principal will try to help you, to dissuade you from making that decision. He'll try as much as possible because he knows school is the right place for you. If you think school is useless, abandon it and go home. If you think it's useless. Wanafunzi, mnanisikiliza? If you think school is useless, Try to abandon it and go home. You'll realize. If you think school is useless, burn it, burn it. Even this evening, you can burn it. And you will know after burning it what grave mistake you have made. That school, that school, and this school, and the other one over here, those are the nests that are shielding you from harm. Become instruments of peace in your school. Incidentally, your patron saint is St. Francis, isn't it? Yes. Make you an instrument of peace. Don't become weapons. Imagine a girl who becomes a weapon and she wants to get married and she's a weapon. Is the husband safe? Husband is not safe. The husband sleeps with one eye open and one eye closed. He doesn't know what's going to happen. Because the wife is a weapon. If the husband is a weapon, can the wife be safe? Cannot be safe. Because then he begins wife beating. You know wife beating, eh? Men who glory in wife beating are cowards, number one. A man who beats his wife is coward number one. Number one. And it began in secondary school when he thought he was a hero. Kumbe was becoming a wife beater. Coward number one. Christ is the Prince of Peace, King of Peace. And he's telling us, all of us seated here, come to me. I want you to learn from me humility, meekness, love, peace. Let us promote peace in our country. Let us promote peace in our villages. Let us promote peace in our parishes. Let us promote peace in our families. Then we become true Christians. That is the invitation Christ is giving us today. My yoke is easy. My burden is light. The yoke of Jesus Christ, the yoke of peace, the yoke of meekness, the yoke of humility, the yoke of love. It is easy and it is light because it does not burden other people. Tuombe Mungu katika misa hii Jumapili ya 14 ya mwaka, wakati wa kipaimara, Roho Mtakatifu atushushie sisi wote wa Kristo. Tumwige Yesu Kristo katika kutenda na kufikiria na kutafakari. Tumwige Yesu Kristo, kiongozi wetu. Amekuja, amepanda punda, amekataa farasi, sababu yeye hataki vita, anataka amani. Je, na wewe unataka nini katika maisha? Rang'ala boys, Rang'ala boys, if you burn your school, do you know what you're going to become? You'll become goons. That is the highest, it is true. That is the highest you can rise. When you become a goon, people use you. You become an instrument. Just like a panga. You are a human being, you're just like a panga. You are a human being, you're just like a rungu. People use you as a what? A rungu, and you're a human being. You are dehumanized completely because you refused education. They manipulate you and they seduce you to do what is wrong to others, and you don't feel it. You don't feel it because you ran away from school. You ran away from education. There is no alternative to education. There is no alternative to good education. So value education now, young people. My dear young ladies, my dear young men, value education now, now. It will pay you.
Even in the future, but beginning now, value education. Put your effort in education. Value it. Good education. It will benefit you. It will benefit you beginning now. So please, wanafunzi ambao mko hapa, tilieni maanani mambo ya elimu yenu. Ni muhimu mujiepushe na vitu vingine vyovyote ambavyo vitawapotosha na kuwafundisha kuiga mifano ambayo haifai, haiwezi kuwasaidia. Sigara si yenu. Sigara ni ya wazee waliofunga harusi. Bangi si yenu. Bangi achieni watu wa Luanda Market. Mwanafunzi ukianza kujiingiza kwa vitu kama hivyo, unajipotosha, unajipotosha, unajichanganya. Unajichanganya. Wanafunzi, tafadhali muwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu katika shule, wewe maisha umeshayapanga ya kule mbeleni. So please, I'm emphasizing and insisting on this because it is becoming a menace in our society of Kenya. I know many more need to be involved to bring about a correction. But we must begin by talking about it. Children burning our schools means we have failed as a society. This cannot continue. We cannot preside over young people who are burning institutions of learning. Unfortunately, some of them die in the process. Those who are dying have parents. They have a father, they have a mother, they have brothers, they have sisters. They feel pain, real human pain. We cannot preside over a society where our children destroy themselves, destroy property, kill themselves, and kill other people. And we are happy with our educational institutions. This cannot continue. Unfortunately, we have sometimes very poor leaderships at the top. Instead of correcting these things, they are politicized even more and more. Let us begin with Rang'ala. Let Rang'ala learners be the model of all learners in the whole country. Isn't it? Yes, Rang'ala learners, you want to be the models of all other learners in the whole country. All of you here, all our schools, because you are built around a church. Let the church always give you direction in your life, and you will be successful. I pray for each of you learners that you be successful. And I know you will be successful. And may God bless you.